Umekuja katika nukta sasa ya kimanhaji, nikueleze uhalisia tofauti baina yetu na ya wale ni ya kimanhaji.
Hadithi ya Hussein salata rajuli, walimtaja swala ya mtu mmoja, alqata bimaana naqs, upungufu.
Vipi? Vipi ya kimanhaji?
Yani alpunguza swala ya ndugu yake, punguza kadri ya swala, lakini haivunji swala.
Shekhe wao hawa, shekhe wao hawa ambaye pia alikuwa ni shekhe wetu Muhammad bin Hadi al-Madkhali, si kama wamsikia.
Hii tafsiri ya Alimamu Malik rahimahullah anasema kwa yeye alipunguza uzito wa swala, haivunji swala.
Hapa ndiyo chanzo cha tofauti baina yetu na wao. Huyu Muhammad bin Hadi al-Madkhali alileta mfarakano mkubwa baina ya salafiyin mpaka sasa. Mpaka sasa ameleta mfarakano mkubwa baina ya salafiyin kwa kuwataja baadhi ya mashekhe na maduati kwamba hawa ni watu wa bid'a, kumbe si watu wa bid'a, ni wanafunzi wa Sheikh Rabii.
Walaisa almuradu biswala, si makusudio kwamba kuisha swala hadithi mata almashghul, aliyekuwa ni kuswali ndugu kwamba mwanamke pengine mbele yake kuswali, alimaliza yule kuzuia
Sheikh Rabii mwenyewe anasema si watu wa bid'a, yeye anasema ni watu wa bid'a. Umenielewa? Sheikh Rabii akasema lete dalili, akamwambia Ibn Hadi lete dalili kwamba hawa ni watu wa bid'a. Akapeleka makaratasi yake. Sheikh Rabii akasema sikuona dalili yoyote, sikuona dalili yoyote wala hoja yoyote ya huyu bin Hadi ya kuwahizibisha hawa wanafunzi wangu.
Lakini tizama kwanza hadithi hii kuwa inaisha swala, pamoja na kuwa imekuja hadithi ambayo ni dhaifu kuwa la yaqta'u salata almar'i
Umenielewa? Na si ya Sheikh Rabii peke yake, Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah, Sheikh Muhammad Abdullah al-Bukhari hafidhahullah asema hatukuona dalili yoyote katika makaratasi yake, lakini huyu analeta mfarakano baina ya salafiyin mpaka mashekhe wasema huyu ni mubtadi.
fi hadithi dhaif, kwa tumetazama kwamba hadithi hii kuielezea maana yake al-Madkhali makusudio yake si kuisha swala, bali makusudio kupunguza uzito.
Sasa bin Hadi, huyu bin Hadi sasa msimsikilize.
Kwa hivyo hadithi ya Aisha radhiallahu anha hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo hii hadithi Aisha al-Jabiri,
Akatolewa Jamia Islamia, alikuwa ni mwalimu akatolewa. Umeelewa? Hawa kina bin Isa bado wanamtetea huyu aliyetolewa katika manhaj na Sheikh Rabii na maulamaa wakubwa wa manhaji hii bado wanamtetea.
mtoto wa Isa akiwa Aisha kuswali, alqaulu bainahuma walmar'a, kwamba kuwa
Bali huu bin Hadi amekwenda sasa hivi kuwatetea watu wa Fuyushi ambao ni watu wa bid'a, wanamtetea Muhammad al-Imam Shi'i Rafidhi ambaye anasema sisi na Mashia tuko sawa, wanamtetea yeye.
alkalbi walfara punda walmar'a na mwanamke. Faqalat Aisha radhiallahu anha taqul qad punguze bilqata al-islam, mimi
Pia amekuwa sasa ni marafiki zake wale, ni jamaa zake, anawapa muhadhara na nini. Huyu bin Hadi bado hawa wanaye sasa hivi wako pamoja na watu wa Fuyushi hawa kina bin Isa, watu wa Fuyushi hawa wanaomtetea huyu Rafidhi Shii Muhammad al-Imam, bado wanao na wako nao pale katika mihadhara yao na durusi zao na kuwatetea.
ndugu yake punda Islam kuswali. Wakad Allah waqad raitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa inni usalli, nilikuwa nikiswali mimi niko mbele yake nimesimama, bainahu wa baina mimi mudtaji'a, nikamwona nimelala, fatatlu bi haja, lakini haja anaswali anasujudu
Sasa hawa ni masalafi kweli? Hawa tutakuwa nao kweli ni sawa sawa na sisi katika manhaji yetu? Vipi tutakuwa nao sawa watu hawa wanaomtetea Muhammad al-Imam na mashekhe wanaokuja wanaomtetea Muhammad, wanakwenda katika darasa zao pale Azhar wakakaa hawa? Sasa vipi watakuwa sawa na sisi hawa?
baina yadayhi sallam, ilikuwa
Vipi mpaka manhaji yao ni sawa sawa na sisi? La, si sawa na sisi.
ilikuwa makruh hii makusudia
Mwenielewa? Manhaji yao si sawa sawa na sisi, na ndio maana tumekwenda Lamu, ametuzuia yule ndugu yake katika muhadhara.
anasali walipiga chini miguu yake alayhi salam,
Kweli tungekuwa na manhaji sawa sawa angetuzuia? La.
Tunajua nani ile punda ambayo inaswali hadithi kwa muslim.
Ndio maana tunasema msende kusoma kwao, ni haki, kwa sababu manhaji yao haiko sawa, sio sawa na sisi.
Kwa pamoja kwamba hii hadithi maana yake si kwamba yavunja swala, ikiwa mtu ilikuwa maana yake hiyo hadithi haikuwa swala, kuonyesha kwamba hadithi maana yake ni kupunguza ajira, ni kwamba la
Si mwanielewa? Sasa kama umeamini, umeniamini maneno yangu, ni hivyo. Hii ndio tofauti baina yetu na wao. Mbona mwanzo tulikuwa nao? Mbona mwanzo tulikuwa nao sawa sawa?
Nafikiri imefahamika inshallah.
Hutuba akitoa pale Masjidi Aisha, kwa nini? Pale Muhammad bin Hadi bado hajaanzisha chokochoko, lakini alipoleta furqa maulama wakamtenga Muhammad bin Hadi, hawa bado wanaye. Sasa huo ndio uhizbia huo.
Alfirqa
Umeelewa? Huo ndio uhizbia wenyewe. Hata kama mtu ni mubtadi mzushi, pia bado mnaye, ndio uhizbia huo.
tumeona vitabu mbili mara kwanza, mara pili, mara tatu, ikiwa mara mbili mara tatu, peke yake basi
Umeelewa akhawati? Kwa hiyo sio sawa manhaji yetu na wao, sio sawa kabisa tena. Farq baina samai wal ardh. Naam, sisi tufuata maulama, wao hawafuati maulama. Sisi tumewatenga mubtadi wa fuyush, wao wako nao.
Wallahu tumalizie
Kwa hiyo mbali kwa mbali manhaji yetu na wale.
as-salatu kullaha al-qadar,